Kwa mwanangu, mimi leo naenda kukimaliza.
Unaenda kumaliza nini kaka?
Si mke wa mtu kajichanganya, kaelewa pigo za muuni ile moja mbili tatu kaelewa. Kwa hiyo ukiona mimi sipo tu hapa jua nimeenda kumaliza.
Kuwa makini mwanangu, mke wa mtu sumu kaka.
Mke wa mtu sumu wapi? Mke wa mtu sumu kedo kuna maziwa.
Kuwa makini kaka, utapotea ndugu yangu.
Kwa mwanangu, mimi leo naenda kumaliza leo mwendo wa miuno tu.
Nakwambia mwanangu, utapotea kaka.
Mimi nilikuwa tu kwenye mizunguko yangu ndo ila mimi sijui.
Basi kusaidia tu, nataka iwe siri kwa sababu wewe ndo muuaji.
Lakini mimi sijui chochote, sijui kitu mimi.
Tumhamishe hapo kwa msaada wangu, tunakusaidia. Sogea hapo.
Ah, vipi tunatishana tishana, yani unataka roho ziwe juu juu, shida nini? Usitake kuniambia nyani wamekula mahindi yote wamemaliza.
Dada, bora hata wangekuwa hao nyani wamekula iko chakula, tungejua chakula kimeliwa. Hapo unaponiona nimechanganyikiwa kabisa, sielewi nianze wapi kukwambia.
Yaani umechanganyikiwa nini? Wapi wapi? Yaani mbona sikuelewi?
Sasa sijui dada.
Mke wangu, sasa mimi natoka, lakini nakuomba leo usipike kwa sababu kuna mtu nishamwambia andae chakula kwa ajili yetu. Chakula kitamu tusherekee mimi na wewe leo.
Sawa mume wangu, lakini mama aliniita nyumbani.
Hakuna cha mama. Leo ni siku ambayo nzuri kwa ajili yetu ya mimi na wewe. Nakula alafu ndo nakula. Alafu mke wangu usiogope, kuwa huru. Maana hata Yuda alikula mkate na Yesu alafu na bado akachukua hela za maaskari. Nakupenda sana mke wangu. Bye.
Bye bye.
Samahani, nimekuja kumtafuta mwanangu, maana siku ya tatu tangia alivyoondoka hajarudi nyumbani. Kwa hiyo nimekuja hapa nikijua rafiki yake anaweza akajua sehemu alipo.
Pole sana mama, lakini hata kakaangu ana siku ya pili saizi, yaani haeleweki kabisa, yupo kama amechanganyikiwa. Hata wewe ukimwona unajua kabisa huyu mtu hayupo sawa.
Yaani sasa sielewi, sijui mwanangu nitampata wapi, maana siku ya tatu na sielewi analala wapi, Amekula wapi hata sijui. Naomba unisaidie mwenzio. Hata nani rafiki yake akija atamwambia kwamba mama yake alikuja, ninamtafuta. Naomba arudi nyumbani kama endapo atamuona.
Sawa mama, lakini haina shida, mimi nitamwambia akija.
Sawa.
Haya.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu.
Hata mimi mama sielewi, kwa sababu leo ni siku ya tatu toka nimeonana naye. Kwa sababu mara ya mwisho naonana naye kuna sehemu aliniambia anaenda, ila sikujua anaenda wapi. Mpaka sasa hivi namtafuta kwenye simu hapatikani. Yaani hata sielewi, nahisi kuchanganyikiwa mamangu.
Sawa mwanangu, maana mimi mwenyewe ana siku ya tatu hayupo nyumbani. Sielewi yuko wapi, analala wapi, anakula nini. Kwa hiyo naomba mwanangu unisaidie. Naomba endapo mtamuona huko, naomba arudi nyumbani.
Sawa.
Naomba unisaidie mwanangu.
Haina shida mamangu, sitalifuatilia hili, tutalifanyia kazi mpaka arudi nyumbani. Kuwa tuna amani mamangu, mwanao atarudi nyumbani.
Sawa mwanangu, naomba unisaidie.
Haina shida mamangu, kuwa tuna amani.
Sawa baba.
Haya, asante mama.
Wewe upo?
Nipo shoga yangu, sasa nitaenda wapi?
Mbona umenyata hivyo?
Yaani hapa nina majanga hadi najiogopa yani.
Wewe. Majanga gani?
Yaani juzi mume wangu si amenifumania na Oscar.
Wewe.
Yaani amenifumania afa ameniacha kama hajaniona.
Na wewe Oscar mwenyewe yuko wapi?
Oscar sikakimbia.
Wewe. Sasa sikia shoga yangu, hii sio sehemu nzuri kabisa ya kuongelea. Hebu twende huko tukaongee vizuri. Yaani uniambie vizuri.
Twende mwana.
Una hatari wewe.
Yaani sio kidogo.
Vipi George? Mbona kama sielewi kutoka mtoka kule unaona kama unaongea peke yako, shida nini?
Unajua nashindwa hata nianzie wapi kuongea.
Kwa nini tena?
Shida ni Oscar. Yaani